Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, Mungu uishie milele na kutawala, matendo yako yanatisha kama nini! Matendo yako ni ya ajabu mno. Wakati wote tunapotafakari uaminifu wako, tunakosa maneno mazuri ya kuelezea wema wako, maana umetutendea kwa viwango vya ajabu mno. Mwezi huu wa
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 15 hadi kufikia mstari wa 23. Kama sote tumefika, nitasoma kama ilivyoandikwa. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape nanyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Mstari wa 20. Alitenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Basi praise and worship.
Ya leo, kwa sababu muda wetu sio rafiki sana, uniruhusu nikupitishe kwenye maandiko matakatifu kwa dakika hizi chache, na ukiona ninakimbia kwa spidi, basi utamwomba Roho Mtakatifu akusaidie kuyaelewa ambayo ninayaleta mbele zako. Ujumbe ambao Mungu amenipa kusema na wewe siku ya leo unaitwa hivi, unaweza ukaandika: kufumbuliwa macho ya moyoni. Kufumbuliwa macho ya moyoni. Na katika eneo hili tutapitia mambo kadhaa, hasa sababu za msingi ambazo zinatufanya tuone ni muhimu macho ya moyoni yaweze kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, mwanadamu anaonekana katika sura ya nje, lakini pia anayo sura ya ndani. Bwana asifiwe sana. Maana yake ni kwamba Timothy, mchungaji unayemwona hapa mbele yako, ni mchungaji anayeonekana katika muonekano wa kimwili, kwa maana ya kwamba anaonekana katika umbile linaloonekana kimwili, lakini Timothy huyu yupo mwingine wa ndani ambaye huwezi kumwona kwa macho ya mwilini. Haleluya, Bwana asifiwe. Sawa sawa. Maana yake kama kuna macho ya mwili haya tunayoyatumia kuona, kuna macho pia ya moyoni ama ya rohoni. Bwana asifiwe. Kama kuna masikio ya mwilini, kuna masikio ya ndani pia. Haleluya. Kama kuna ufahamu wa juu, kuna ufahamu wa ndani pia. Na kwa hiyo maandiko matakatifu yamefundisha kwa upana juu ya mtu wa ndani ambaye anaonekana ndani, na wengi huwa wanamtathmini mtu kwa kumwangalia nje na hawajui kinachoendelea ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mwangalie jirani yako kwa upendo, alafu mshike mkono, mwambie rafiki yangu, wewe rafiki yangu, rafiki yangu ninayekuona wewe hapa nje, kuna mwingine yuko ndani nisiyemuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyeko nje anaweza akatabasamu, anaweza akacheka, aliyeko ndani akawa amenuna na amekasirika. Haleluya, haleluya. Unaweza ukamwona mtu anakuona, anakupokea, wow, habari za siku, anakupiga na kifua, nilikuwa nimekumisi, lakini ndani ya moyo wake huyo wa ndani ana chuki na wewe isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo kuna wa ndani na wa nje. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu mtikise jirani yako muulize, ulivyo nje na ndani ndivyo ulivyo? Anakwambiaje? Yuko hivyo hivyo, yuko hivyo hivyo. Inawezekana akaonekana nje ana furaha, lakini ndani ana huzuni. Ungepewa nafasi ya kuupasua moyo wake ukaingia ndani, pengine hiyo siri ungehama, ungeanza kuona ni kumbe huyu jamaa ananiwazia mawazo ya ajabu namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mtu wa ndani, na mimi hapa nataka nijikite kumwongelea Sana. Wa nje anaweza akawa na tundu hapa, akipiga ile makeup na nini hii, hata huwezi kujua tena. Haleluya! Siku hizi duniani hapa hakuna mzee. Haleluya! Ili mradi ameingia saluni tu, akitoka unamsahau. Haleluya! Hata kama una nywele kipilipili siku hizi, ukiweka pale burudani tu. Haleluya! Ile ikitokea upepo ukapita ghafla ukabeba kale kanini hii kule, matukio yaliyoko ndani ni shughuli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana Paulo kwenye Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16 akasema, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa ndani, utu wetu wa nje unaharibika na unavurugika, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya kila itwapo. Bwana asifiwe sana. Maana yake ni nini? Anasema inawezekana ukamwona huyu mtu ni mzee katika umri wake, kwa maana ya muonekano wa nje, lakini ndani alivyo ni kijana mbichi na ana spidi ya kazi ya Bwana usingeweza kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtikise jirani, mwambie usinichukulie poa tafadhali. Unavyoniona nje sivyo nilivyo ndani. Kama nje nimechakaa, ndani niko fiti kuliko maelezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mara nyingi mtu wa ndani huleta matokeo halisi kwa urahisi kwa mtu wa nje. Kwa lugha nyingine, mara nyingi mtu wa ndani akiumia, mara nyingi sana huleta matokeo. Maana yake kama mtu wa ndani akiumizwa, mara nyingi utaona mtu anakatoa machozi. Haleluya. Ukimuudhi unaona nyuso zimekunjamana. Yaani mtu wa ndani hutengeneza matokeo ya nje haraka kuliko mtu wa nje kutengeneza matokeo ndani. Wa ndani huwa anatengeneza matokeo haraka kwa mtu wa nje. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo, katika ibada hii natamani nizungumze na wewe juu ya mtu wa ndani, lakini nitaongelea kiungo kimoja tu. Huyo wa ndani naye ana viungo vingi tu, ana mikono, ana macho, anatembea, anaishi, ana namna yake ya kufanya. Lakini nataka nizungumzie kiungo kimoja, macho ya huyo mtu wa ndani. Bwana asifiwe sana. Hebu sema macho. Sema tena macho. Macho. Katika kitabu hiki cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18 na 19, tutasoma mistari hiyo miwili tu na baadaye nitasema pointi zangu chache hapa kwa ajili yako. 18, maandiko matakatifu yanasema, basi anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu na uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Bwana asifiwe sana. Kufunguliwa kwa macho ya moyoni au macho ya ndani. Kuna uwezekano mkubwa mtu akawa anaona kwa macho ya mwilini, lakini asione kwa macho ya rohoni. Na kuna vitu vingi sana leo vinaharibika hata ndani ya makanisa, katika familia zetu, katika ndoa zetu, katika utumishi wetu, katika maeneo mbalimbali. Vitu vingi vinaharibika kwa sababu kanisa limepoteza macho ya moyoni. Linayo macho ya mwilini, lakini ya ndani hayafanyi kazi. Kuna migogoro inaendelea kwenye ndoa kwa sababu watu hawawezi kuona kwa macho ya ndani, na kwa hiyo hawawezi kujua kinachoendelea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sikiliza nikwambie hivi.
Unaougua ama unaoumwa ni ugonjwa wa kawaida. Kuna magonjwa yanayotengenezwa pia kwenye ulimwengu wa nini? Unanielewa vizuri hapo? Sio kila mgogoro kwenye ndoa umezaliwa na udhaifu wenu kwenye ndoa yenu. Hapana. Kuna migogoro mingine inatengenezwa kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Hata ukijiuliza hivi ni nini sasa kinachoendelea, unakosa majibu. Kuna magonjwa unaenda kupima hospitalini, wanapima na kupima na kupima, hawaoni tatizo lolote. Na wewe umekomaa na vidonge na vidonge, unajiongezea sumu, kumbe lilikuwa ni tatizo la ulimwengu wa nini? Inahitaji macho ya rohoni yafunguliwe kuona mambo haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu jiulize tu, hivi kwa nini wewe unakuwa na hasira sana? Yaani ghafla hata bila sababu unajikuta umekasirika. Unafikiri kwa sababu gani? Unafikiri kwa nini uliolewa? Na hata leo uko humu ndani umeshaachana na wanaume wawili watatu na una mpango na wa kuolewa. Yaani shauku ya kuolewa ipo, lakini kila unapoolewa inakuja sababu isiyoeleweka, unajishangaa tu huna mume. Hata sasa hivi yamkini unanisikiliza huko hapa. Unafikiri kwa nini? Unajiuliza hivi kwa nini biashara ile ile, mtaji ule ule, kuna watu wanafanya wanafanikiwa, lakini wewe unajaribu kufanya, unajitahidi kufanya, unafanya biashara, lakini kila unapoendelea kufanya biashara unaendelea kupata hasara hasara. Umebadilisha biashara za kila namna, lakini bado maisha yako yako pale pale. Unafikiri kwa nini? Kuna vitu ambavyo vinatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho, na kwa hiyo lazima Mkristo macho ya rohoni yafunguliwe uweze kujua. Kwa yule anayejua kutembea kwenye ulimwengu wa roho na macho yake yamefunguliwa, anajua kukabiliana na matatizo yanayotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna waimbaji waliimba wakasema, kwa macho ya nyama huwezi kufanya nini? Kuona. Kwa sababu mambo yanayoendelea, ungepewa nafasi ya kuona, macho yakafunguliwa, yanayoendelea kwenye ulimwengu wa roho, ungeshangaa sana. Nikawa nazungumza naye kabisa maswali mawili matatu, baada ya kuwa nimekutana naye kwenye anga sehemu fulani, nikamuona kwenye anga kwenye ulimwengu wa roho anafanya shughuli za kuliharibu kanisa la Bwana. Nikamuuliza maswali matatu katika mazungumzo ya kawaida, alafu ghafla akaanza kutoa machozi, akaanza kulia na kuanza kutubu, anaomba msamaha kwa yale anayoyafanya. Na namshukuru Mungu kwa sababu alikiri yeye mwenyewe maovu anayoyafanya kwenye ile kanisa. Amelifanya kanisa liwe na usingizi wakati wote. Yaani kazi yake ni kuhakikisha wale watu hawapokei neno la Mungu. Kanisani imekuwa ni sehemu ya matambiko yake kijijini kule. Akaanza kutubu na akatoa baadhi ya vitu vyake anavyovitumia pale akavichoma moto. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Macho ya mioyo lazima yafunguliwe. Kuna mambo yanayoendelea kwenye ulimwengu wa roho ambayo ni ya neema kwako, huwezi kuyafahamu, huwezi kuyaona, na kwa hiyo kuna hatari ya watu wengine hata kurudi nyuma, kwa sababu hawawezi kuona zile baraka ambazo zimekusudiwa. Kuna mambo mema, kuna mambo mema, Sahihi, pigwa na uondoke, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake mara moja katika jina la Yesu. Kila huzuni kuachie, kila huzuni kuachie, ninaamuru sahihi, moto wa Roho Mtakatifu ukashuke ndani yako, moto wa Roho Mtakatifu ukashuke ndani yako katika jina la Yesu. Moto wa Bwana ukashuke, moto wa Bwana ukashuke, moto wa Bwana ukashuke. Hapatakuwa na uvumilivu, hapatakuwa na uvumilivu wa nguvu ya giza. Ndio, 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 kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Moto wa Bwana unashuka, moto wa Bwana unashuka. Hautavumilia, hautavumilia, hautavumilia. Kila mahali, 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 kila mahali. Wewe uliyeingia kwa mlango mmoja, ninakuamuru hii, tawanyika, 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 toka ndani yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia nafsi yake, achia nafsi yake, ninakuamuru pigwa na uondoke. Kila magonjwa, kila magonjwa, kila magonjwa, kila magonjwa, kila magonjwa yaliyoletwa kwa nguvu za giza, ninaamuru hayo yakakuachie, yakakuachie, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mara moja, mara moja, mara moja, mara moja, toka, ondoka, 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 ondoka. Wewe uliyepoteza, uliyesababisha kupotezwa kwa tumaini lake, leo ninaamuru nguvu ya giza, mapepo na majini, pigwa na uondoke, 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 toka ndani yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia uwezo wa Bwana ndani yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, moto unashuka, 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 unaangamiza kila madhabahu ya kuzimu. Pigwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pigwa na uondoke, pigwa na uondoke, pigwa na uondoke, pigwa na uondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia nafsi yake katika jina la Yesu. Pigwa na uondoke, achia, achia, achia haraka katika jina la Yesu. Achia nafsi yake katika jina la Yesu. Toweka, achia nafsi yake katika jina la Yesu. Na achilia nguvu ya Bwana iwe juu yako sahihi katika jina la Yesu. Huzuni yako inafika mwisho sahihi, mateso yako mwanangu yanafika mwisho, yanafika mwisho sahihi. Funguliwa vifungo vyako vyote leo katika jina la Yesu. Funguka, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Mateso yako yanafika mwisho. Uwezo wa Bwana unakuhudumia sahihi. Penya nguvu ya Bwana, penya nguvu ya Bwana, penya nguvu ya Bwana, penya nguvu ya Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana unashuka ndani yako katika jina la Yesu. Ubora wa uwezo wa Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uwezo wa Bwana uwe juu yako sahihi. Mamlaka ya Bwana yawe juu yako mwanangu kwa jina la Yesu. Huzuni yako ifike mwisho, mateso yako yafike mwisho. Nguvu ya giza ambayo imekutesa kwa muda mrefu inakuachia sahihi, inakuachia sahihi. Mapepo toka ndani yake. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Ninyi mliotumwa kutesa maisha yake leo, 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 toka ndani yake. Pigwa na uondoke, pigwa na uondoke, pigwa na uondoke, pigwa na uondoke, pigwa mara saba, pigwa kwa jina la Yesu, toka ndani yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na achilia uwezo wa Bwana ndani yako, uwezo wa Bwana ndani yako. Mungu akufungue vifungo vyako vinakuachia leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu, neema ya Bwana iwe juu yako katika jina la Yesu. Mungu akufungue vifungo vyako vyote, upokee hiyo neema ya kufunguliwa. Hiyo neema iwe juu yako, hiyo neema iwe juu yako, hiyo neema iwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mateso yako mwanangu yamefika mwisho. Wewe shetani unayetesa maisha yake, ninakuamuru saa hii, pigwa na utoke ndani yake kwa jina la Yesu, toka ndani yake. Uliyeshikilia ufahamu wake, uliyeshikilia mwili wake, kila udhaifu uliotesa mwili huu, ninaamuru saa hii, pigwa na toke ndani yake, toka ndani yake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Natangaza kufunguliwa kwake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tangaza uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana uwe juu yako, uwezo wa Bwana uwe juu yako sahihi, mateso yako yafunguliwe. Pigwa utoke katika jina la Yesu.
Pokea hiyo uwezo wa Bwana kwa jina la Yesu. Wewe shetani, wewe shetani, haya mara moja. Pigwa na utoke, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Naita moto, moto leo ukaangamize kila madhabahu iliyoshikilia maisha yako kwa namna yoyote. Leo uwezo wa Bwana unashuka ndani yako katika jina la Yesu. Huruma ya Bwana iwe juu yako, huruma ya Bwana iwe juu yako. Pokea kufunguliwa kwako, pokea kuinuliwa kwako, macho yako yafunguliwe, uweze kuona tumaini jipya. Ile roho ya kukata tamaa iliyovamia maisha yako ikuachie sahihi, ikuachie sahihi mwanangu. Pokea neema ya kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea neema ya kufunguliwa, pokea neema ya kufunguliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema ya kufunguliwa vifungo vyako vyote. Wewe shetani, wewe shetani, na kuamuru sahihi, pigwa na utoweke, pigwa na utoweke, achia maisha yake, pigwa na utoweke, achia nafsi yake sahihi katika jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe juu yako katika jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kwako katika jina la Yesu. Kila mmoja aliyeingia katika nyumba ya Bwana siku ya leo aipokee ile neema ya kufunguliwa macho yake na moyo wake upokee tumaini jipya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Bwana Mungu akubariki sana.
Tumeitwa na Mungu, tumeitwa na Baba, tumeitwa na Mungu, tumtumikie kwa nguvu. Tumeitwa na Mungu, tumeitwa na Baba, tumeitwa Mungu, tumtumikie Kweli ya Mungu na mataifa wamjue Kristo. Yeah. Oh, yeah. Oh, yeah.
Zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri ya moyo wako. Bwana akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba.